Wanaokwepa kujiunga na mfumo huo wakatumia fursa hiyo, kisingizio tu mmechelewa kujenga mfumo. Mwenyekiti, umeeleza zaidi kuwa katika mwaka wa fedha husika mamlaka ilifanya ufuatiliaji kuhusu matumizi ya mfumo wa TANEPS ambapo matokeo yalibainisha kuwa taasisi 132 kati ya taasisi 864 hazikutumia mfumo katika ununuzi wao. Kitendo hiki ni ukiukwaji wa sheria, kanuni na maelekezo ya serikali. Hivyo basi, nazikumbusha taasisi nunuzi zote nchini za serikali kuzingatia waraka wa hazina namba 2 wa mwaka 2023-2024 unaozielekeza taasisi nunuzi zote kuhakikisha zinafanya ununuzi wa umma kupitia mfumo wa NeST kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2023. Naagiza hatua kali zichukuliwe kwa wote watakaokiuka maelekezo haya. Katibu Mkuu ambaye ndo mlipaji mkuu wa serikali, naomba fuatilia hili kwa karibu sana, bila muhali. Fuatilia kwa karibu sana, kwani ukitia mwana kulia utalia wewe.